Issue ni kwamba album ya EP ya Diamond First of All 4
Poa.
Poa, hashtag.
na namna ambavyo watu wameipokea ilivyokuwa inategemewa.
Ilivyokuwa inategemewa yani kwanza.
Umeipokeaje kwanza wewe?
Mitazamo, mimi binafsi nimepokea kama ni tuseme, unajua speed ya Diamond bwana, Diamond ni mkubwa sana kuliko vitu ambavyo amefanya kwenye FOA. Labda ni kwa sababu tumemtarajia kwamba atafanya vitu vikubwa. Kwa sababu yeye ni mkubwa, tumemjengea ule ukubwa fulani hivi ambao
Tumemjengea.
Ana ukuta wake kwamba ukuta hamna mtu wa kuvuka, lakini
tumeutarajia. Ehe, inawezekana. Ehe. Lakini pia labda kwa sababu tumesikiliza ngoma nzuri na kali huku nyuma kabla yeye hajatoa album yake. Sio EP, sio naelewa vizuri. Kiufupi yani ni album fulani hivi ambayo alipania sana.
Alipania.
Naye nampania maji hayanywi.
na kianywa yanampalia.
Yanampalia. Sio umeelewa vizuri. Yani au kuna kitu kingine kwa sababu mpaka Estokiz pia akakosa creativity mule ndani kwenye nani? Kwenye
Nikusaidie kitu. Ukimtizama Diamond, kwanza Diamond cha kwanza kabla watu ukimsema Diamond msanii mkubwa barani Afrika, unapata taswira ya uwekezaji.
Yeah. Investment.
Yes. Kwa hiyo picha siku zote ya uwekezaji maana yake ni kwamba lazima kuwa kuna tips za kibiashara. Je, hii FOA iliandaliwa kibiashara? Jiulize hilo swali.
Ndio.
Na kama iliandaliwa kibiashara, je, biashara yake ni kwa ajili ya Watanzania au FOA biashara yake ni Afrika na duniani? Unanifahamu? Kwa hiyo tulitegemea kwanza kuwe kuna major featuring mle ndani kubwa kubwa. Tumeona hapa kabla ya FOA kulikuwa kuna safari nyingi sana za Nigeria, Marekani, Nigeria. Kwa mimi I was expecting kwamba mle ndani kuwe kuna majina makubwa. Maana yake ni nini? Arudishe tumaini la watu kwamba sasa hii FOA tunaoiona, unavyosema first of all, kwamba kweli iwe first of all, ukubwa wangu ni huu.
Ukubwa wangu ni huu.
Umeelewa? Lakini sasa niulize, ni itaenda mbali wapi? Mimi niseme tu kwamba kama Sallam alikuja akatuaminisha kwamba amepewa nyimbo 40, achague 10, ndio hizo chaguo. Mimi ningekuwa ni mtu wa biashara ya muziki ambayo namfanyia auditing ama assessment Sallam kama manager, ningemwambia baada ya masaa mawili, Sallam achia ngazi.
Step out haiwezekani.
Step out kabisa. Kwa sababu gani? Sioni ile FOA ya kibiashara Afrika.
Na.
Msanii mkubwa mle aliyeshirikishwa ni kutoka na vocalist kwenye nyimbo fulani hivi.
Vocalist na Adenkule.
Basi, lakini Mbosso tumezoea kumsikia nyimbo tuni ya Mbosso haiwezi kubadilika hata siku moja. Cha kwanza.
Haiwezi.
Tuni ya Zuchu haiwezi kubadilika hata siku moja. Kwa mimi nitegemea kuanzia namba 1 mpaka 10 kungekuwa kuna majina. Ama kama hamna majina kuna toni mpya za Diamond Platnumz. Umeelewa? Labda watuambie 30 zilizobakia ndio washtuke sasa hivi kwenda kuwaingiza watu kwenye featuring. Lakini narudi pale kibiashara, hapo wamefeli.
Kibiashara.
Kibiashara wamefeli. Unajua mziki unaosikilizwa na in terms of the local content kama walaji wa ndani, unaweza ukala kwa ndani ukashiba, watu wakashiba content. Sawa? Alafu ichukue hiyo FOA ipeleke tuipime mauzo yake kidunia na Afrika. Je, tutakuwa tumeishia kufanya branding ya t-shirt na kofia za FOA peke yake? Au tutakuwa tumekwenda mbali zaidi kuangalia kibiashara? Kibiashara bado mimi sioni FOA ikifanya vizuri. Labda wailazimishie pushing watu wa download. Sasa hivi itakuwa busy sana kwenye Boomplay, kwenye Apple Music, kwenye whatever Audiomack. Watu watakuwa wanaivuta. Maana yake nini? Ule ukubwa wa mshikaji, ukubwa wa Diamond Platnumz, sawa? Watu wanataka wakauone kwenye FOA kama ilivyokuwa promoted. Je, watakutana na kitu kile kile au ndo kwanza au kwa
Au watakuwa disappointed.
Utakuwa disappointed.
disappointed? Mimi binafsi I was disappointed. Nimeamka asubuhi nasema kuna kitu kimetokea in music. Let me to listen. Namkuta Mbosso, alafu mtu kama Estukizi kama producer. Si hizo snare sample zake ni zile zile. Kitu ambacho alikigonga kwa Whozu, atakuja kigonga kwa nani, atakigonga kwa Diamond.
Kuna haja ya kubadilisha.
Sio kwa sababu Estokizi anatumika sana. Kwa sababu nikumbushe kwamba walivyoenda South Africa kwa ajili ya kuandaa album na vitu vingine kama hivyo, waliandaa ngoma zaidi ya 50 yeye pamoja na Diamond. Yaani kwa wakati mmoja mnaandaa ngoma idadi hiyo,
Ngoma 50.
Ngoma 50 so much yani.
No, naomba nikusaidie.
Unapata wapi akili ya utulivu
Ubunifu gani hiyo yani kwenye ngoma
No,
kupata ubunifu?
50?
ndio maana nataka niseme kibiashara huwezi ukaniambia ukatumia muda kama ni miezi miwili mitatu ngoma 50. Na mimi nilitegemea Diamond Kwenye hii EP yake ama kama wana nyimbo 40, Diamond anafahamika Asia, Diamond anafahamika Amerika, Diamond anafahamika Ulaya, huko China, wapi wapi, huko Afrika yote namfahamu. Mimi nitegemea EP ingekuwa kibiashara. Leo mtu Mtanzania aliyeko Asia, sawa, kungekuwa kuna ladha ya Kiasia, kuna ladha ya Marekani. Hawa akina Swizz Beatz anaokutana nao kila siku, anapiga nao story na nini, wanamsifia. Ndio muda Diamond kuinvade mle akafanya kitu. Maana kwamba ameenda Amerika, ndako humu ngoma tungemkuta Swizz Beatz. Tungemkuta mtu kama nani, kina Two-Face Idibia au kina D'banj. No, these are the major people in music Africa. Yani iende mbali. Leo hii Nigeria Diamond anavyopromote hii 4 ina maana Nigeria watu wangekuwa excited. Oh, D'banj is in on 4. So then to go there. Huko Asia, oh Diamond, kuna mtu fulani Nigeria yuko hivi. Ndio atengeneze ukubwa wake. Kuna mtu alimwambia, the way you call your name Diamond, look at the shape of Diamond. Diamond hivyo kaa kama inaenda inapanda. So hapa ulipo tayari umeenda unapanda. Jaribu kutengeneza mazingira ya mtu kila siku anakuona, uwe katika namna ambayo mziki wako hauwezi kuwa na tofauti yoyote. Kwa kibiashara kuna kitu cha kwanza. Kwa Diamond kibiashara amefeli. Kwa maana extension ya watu ambao watakwenda kuifuata hiyo nyimbo ni watu katika maana ya local content. Ndio maana hata uzinduzi wa EP imefanyikia nyumbani. Tayari ametengeneza mziki kwa ajili ya soko la nyumbani.
La nyumbani.
Kwa watu wasitegemee kwamba muziki ni EP ni kwa ajili ya international extension kibiashara.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba sasa hivi Mondi hapa yani hayuko kwenye level ya kufanya local content, kufanya mziki wa nyumbani, yani kwa kutulisha sisi tu kwa level alionayo.
Ndo angalia, ukimuuliza mtu yote vocalist ni nani, kila mtu anamfahamu. Vocalist kwa maana muziki wa South Africa kwa Tanzania umekuwa ni kama second part ya Bongo Flava.
Ndio.
Kwa siwezi kushangaa kumkuta vocalist mle ndani. Mbosso namjua kila siku. Zuchu namjua kila siku. Kwa ile pale tayari sasa hivi watu wa South Africa kwa tunaona kama ni local content. Kwa si wako kila siku wanakuja nafanya matamasha. Nani anashtuka kumsikia vocalist kwenye ngoma ya Diamond? No one is scared. So kibiashara wa South Africa wataenda kuidownload 4 kwa kusikia alichokiimba vocalist kwenye 4. Watu wanaompenda Mbosso Khan wataidownload kuangalia ameimba nini na Diamond. Watu wanaompenda Zuchu otherwise na watu wanaopenda muziki wanaotengeneza S2Kizzy wataenda kufanya kitu kama hicho. Je, mtu ambaye yuko Nigeria, yuko Cameroon, yuko Gabon anakwenda kufanya show huko America, 4 ni chakula chake kwenye upande wa music as of today? Nakuuliza swali.
Sidhani.
Hapana. Kwa sababu gani? The 4 imekuwa categorized katika local content. Nakupa mfano mzuri, turudi nyuma. So far ile album ya Diamond ya I mean Konde Boy nani Harmonize, ile nyimbo ya Bedroom, inaitwaje nyimbo ile?
Yeah, Afro East.
Bedroom ni
Afro East.
Afro East ndio
Guys, tuacheni masiara. Angalia ile album ya Harmonize ilikuwa ina watu gani mle ndani?
ilikuwa na sound unasikia kwamba
Sound, kwa sababu kuna wa South Africa, kuna wa Nigeria, kuna wa Tanzania, siku kina nani? Kwa sababu the mix of flavor, the mix of flavor.
kuna Jamaica
Hii 4 haina, wanasema the salad music, haina. Ni wale wale watu wa ndani. Kampigia simu Mbosso na mashairi kwa nyimbo, njoo tuweke. We are not dissing, but you look on how the music has been categorized specific on the local content. Ndicho alichokifanya. Ndio maana hata uzinduzi wake umefanyikia hapa hapa nyumbani. Hatukatai cha nyumbani kipewe nafasi. Lakini watu walioalikwa ni kina nani? Ni watu ambao wanamsikiza Diamond kwenye masikio ya kila, ambao Diamond akifanya birthday watakwenda wale wale.
Kila siku watu wake, sehemu yake,
Hao hao.
Akileta gari kulizindua watakwenda wale wale.
Wale wale.
Akifungua studio mpya atakwenda wale wale. Kwa hiyo maana yangu nini? Kwamba wale ndio size ya Diamond.
Du.
wale ndo
na
Size ya Diamond.
size ya Diamond.
Size ya Diamond.
kuongezea kidogo hapo. Watu wanaweza kusema kwa sababu hii ni EP, album inakuja, labda akafanya hivi EP nini, tusubiri labda album itakuwa kali zaidi. Nyota Njema inaonekanaga asubuhi.
Tunaanza kwa kile kitu ambacho tunachokiona.
Tunachokiona si kitu tutakijadili kwa kiwango kile cha Diamond yule ambaye tunamtegemea. Diamond kazurura sana Marekani, kapiga piga mapicha. Yaani mimi sikutegemea tena kumkuta S2Kizzy kwenye EP kwa ukubwa wa Diamond. Mimi nilitegemea labda nitakutana na kina Pharrell, kina Swizz Beatz labda, na vitu vingine kama hivyo.
Wamepita mle.
Kwa sababu hao ndo watu waliokutana nao. Umeona? Yaani Diamond amekutana na watu wakubwa kipindi hicho yuko Marekani, South Africa.
Labda
Kuna watu wakubwa walikuja hapa Bongo wamefanya naye collab, tuliona vile vipande vya, tumeona kuna Cassper Nyovest, akina nani walikuja, akina nani.
Mbuda in that way tuseme hivi, ametengeneza EP ya nyimbo 10 kwa ajili ya Watanzania. Labda aseme hivyo. Umenielewa?
Tumempa sababu sasa.
Hiyo tutakuwa tumempa sababu.
Tumempa sababu ya kusema
Kwa ajili ndo na mimi tunampa hiyo sababu kwa sababu gani? Si ndicho tumekiona? Ndicho tulichokiona. Sincerely, Hii pia nyimbo 10 ni kwa ajili yetu. Labda baadaye atakaposikia mazungumzo haya au yatakapokwenda ndo aanze kwa sababu those guys wana pressure sana, especially mtu mwenye muziki wa Tanzania mwenye pressure ni Sallam SK. Salamu apendagi kuambia ukweli. Kwa sababu mimi ningekuwa ndo mtu ambaye naweza namfanyia assessment kama manager.
Korofi.
Unazunguka na msanii wako huko na huko na huko, afu unakuja kurelease 4 Zuchu.
Unamweka Zuchu.
Of course Zuchu she's good in music.
Yeah, sure, she's not bad.
Lakini hatukutegemea. Afu Zuchu naye ametoka kuachia nyimbo zake hapa karibuni nyingi nyingi tu, kwa bado masikioni hana mapumziko.
Hamna mapumziko.
Na mapumziko ya music, nakupa mfano mmoja ambaye mtu kila akitoa nyimbo watu wanashangaa. Maua Sama. Angalia gap ambalo Maua Sama anajipatia kwenye music. Anaweza akakaa lakini tukaendelea kusikiliza. Nakupa mfano nyimbo ya Maua Sama ile hiyo kote, si hiyo kote, hiyo kote. Ikiplay hapa, someone can feel the song has been released last week. Kwa sababu the tempo of the music in the content is perfect. Lakini nakuuza mfano mmoja. Unauza FOA kwenye platform kubwa za dunia kama Spotify na nini.
Yeah.
Alafu kuna Marekani huko anamsikia Diamond is killing, is killing. Anakutana nyimbo kwamba nawaza
Anamtaja si baba yake nani?
marehemu mzee Nyange angekuwepo, mjomba Shamte angekuwa wapi, nawaza. Sijui ninge. Alafu kitu kingine ambacho kinanikera nahisi katika maisha ya Diamond, anatakiwa mheshimu Wema Sepetu. Listen to that lyrics, anasema kwamba Wema Sepetu, sijui nawaza ningekuwa na Sepetu, sijui ningekuwa na maendeleo na site. Does it mean kwamba he should be thankful kwa platform ambayo Wema amempa? Kwa sababu ukisikiliza ule mstari ni like kama anawaza kama ingekuwa na Wema asingekuwa hapo alipo. Na vile vile anawaza marehemu baba yake mzee Nyange angekuwepo, maisha mzee wake nani, anko wake Shamte angekuwa wapi? Kwa sidhani kama Watanzania walihitaji kula vitu kama hivyo. Je, ni ubunifu umepungua au ni kwa sababu local content inapenda mziki wa umbea? Is it?
Kwa hiyo tu
Diamond mimi nitathubutu kusema kwamba ubunifu kiwango chake cha ubunifu kimeshuka, labda si kwa sababu anafanya sana kazi labda au yuko busy, kwa sababu ni huyo Diamond ambaye ni mkurugenzi pia wa media. Kwa hiyo
kwa vitu vingi.
Hapo tuache.
sometimes unakuta yuko huku, yuko huku, yuko huku.
Naomba nikusaidie. Diamond katika biashara zake zote ana management. Ana management. Kwa Diamond ana wale wakurugenzi, siki na nani, ana maichiala, wasimamizi, ma program manager, ambapo yeye ni mtu wa kupokea tu ripoti. Boss, leo tumesaini deal na kampuni XX ya matangazo. Sidhani atakataka kuja kusikiza toni hilo tangazo. Alafu muda huo saa 2 anataka kwenda studio. Muda huo huo amfuatilie kipindi cha TV. Muda huo he's not such kind of a man. Ni mtu ameshawekeza, sawa, ameajiri watu wanatoka. Kwa hiyo aegemee kabisa kupokea tu ripoti na faida ambazo anatengeneza. Nadhani ndio style ambayo, lakini asije mkamweka kwenye box ambalo kwamba jamaa ana mambo mengi.
Au jamaa nadhani kinachomfanya aendelee kutulisha hivi vitu labda anaangalia ushindani wa ndani. Unajua sisi sometimes tunakuwa tunaweka pressure kwao, tunamshindanisha na baadhi ya watu wa kwetu humu ndani
Na ukisikiliza nyimbo Nawaza, aliyowataja mle kwenye Nawaza ndio washindani wake. Kamtaja Kiba, kamtaja, kuna lyrics sehemu inasema kwamba nashangaa mtoto nayemlea mwenyewe ndo anataka kuja anakuombea ukilema. Direct hiyo list inakwenda kwa Konde Boy.
Ambao ni Harmonize.
Sasa umeona?
kwa Konde. Unaona?
Alafu kamtaja tena mwingine ambaye ni mpinzani wake kwenye biashara, ni mtu ambaye yuko na mahusiano na jamaa ambaye ni mpinzani wake kwenye upande wa radio.
Sasa kwa hiyo ana yeah,
Umesikia hiyo sema?
Yeah.
obvious, yeah. Sasa unaona, kwa hiyo anajaribu kutulisha sisi wa Tanzania, ni kutuonyesha kwamba oya, mimi
Sasa hiyo tunaona
Alafu anaimba stori zetu.
nawamaliza hawa watu, yani mimi ni mkubwa kuliko wako. Haangalii soko la nje.
Sasa huwezi kusema, huwezi yani ukaonesha ukubwa wako kwamba mimi ni mkubwa kwa kuendelea kushindana na sisi. Yaani huwezi kuendelea kushindana na kina Harmonize, Alikiba afu ukasema wewe ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Shindana wakubwa huko tukuone, kwa sababu mimi yaani nasema kwamba yule Diamond wa kipindi kile anatoa Waka Waka, anatoa Miss You sijui nini nini. Yule ni Diamond mzuri kuliko huyu. Yaani yule alikuwa Diamond bora sana yule.
Kuliko sasa hivi
Anafanya collab na
Kwa naweza nikasema African Diamond wa alikuwa anafanya collab na kina nini yule, you remember?
African Beauty zile
yule ndo
alishaenda yani.
Alishaenda.
Diamond. Yaani kuna mimi kwa mfano nimepata nani hapa? Kuna mfano wa Jay-Z album yake Ile ya Magna Carta, si ndio eh?
Nani kata.
Ehe, yeye bwana jamaa alikusanya maproducer wanne wakubwa duniani. Hapo unamsikia Pharrell Williams, si ndio eh?
Sawa.
Swizz Beatz, Timbaland pamoja na Rick Rubin. Maproducer wanne wamekaa wanatengeneza album ya mwamba huyu
Mmoja.
Mmoja.
Jay-Z. Simeelewa vizuri. Lakini nikukurudishe tu wa Nigeria ambao wamefanya collab kali kwa kipindi cha hivi karibuni. Davido ana ngoma na Chris Brown kama sio mbili tatu.
Alafu Nicki Minaj kuna ngoma pia amefanya na kuna ngoma amefanya Afrika na Nicki kuna collab kapewa hapa Afrika. I think Davido. If I'm not mistaken.
Nicki pia juzi kasifia ni ngoma ya Essence na kusema kwamba
Itatoka au itaishatoka?
Essence.
ndio ngoma bora ya mwaka duniani.
Yes. Inaistahili duniani.
Ngoma bora ya mwaka
Duniani.
Na ukiangalia kwa msanii wa Afrika ile Essence, kuna Essence ndio ngoma ambayo maproducer wengi wamemfuata Wizkid wanamuomba kufanya copy.
Du.
Yes. Kwa sababu gani? Ya ule mdundo. Ule mdundo ukiangalia Wizkid angesema ule mdundo ni kwa Afrika, tusingekataa kwa sababu si maamuzi yake. Lakini mdundo umekataa, umesema mdundo wa dunia.
wa dunia.
Umeona?
Make that kind of music. Yaani tengeneze ngoma unaiwaza jamii, lakini ikienda masikioni. Au kuna hii ngoma ya this guy anaitwa Love Love 90 nini?
CK.
Love
CK. Look that music.
Umeona? Nataka nikupe wale collab ambazo zimefanyika kubwa.
Ngoma imeenda wapi?
Davido, Chris Brown, Fireboy ana ngoma na Ed Sheeran, Peru, imepigwa remix.
Imagine. Peru.
Yaani mimi nitegemea ende huko. Omah Lay juzi kachia ngoma na Justin Bieber.
Bwana bwana.
Can you imagine?
Hawa tunaongelea hapa ni A-list wa dunia.
Alafu
Wa dunia kwanza sana.
ni A-list.
Hatuongelei ni A-list wa dunia eh?
No, tuendelee.
Lakini pia Burna Boy pia naye ana makolabo kibao.
Ni mnyosho tu.
Si umeelewa vizuri? Yaani mimi nilitegemea Diamond naye labda angeibuka basi hata na nani tuseme nani hata na Baby basi.
Fevu kuna watoto wanafanya vizuri sana.
Hey.
Na comment yangu nyingine hapo kwenye hizo collab ulizotaja, umetaja vitu vikubwa sana. Na tulitegemea kwamba ukubwa wake tuwe tuna A-list names kwenye 4. Labda amewaficha kwenye nyimbo 30 zilizobaki. Je, atakuwa anaogopa kwa sababu kuna mtu anataka kuachia bomu hivi karibuni?
Kibiashara pia.
Ndio tulisema kibiashara. Kwa hiyo, je, unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa una silaha nyingi sana ndani, lakini unaogopa nikitoka na bunduki kuna mwenzangu anaweza akatoka na ukitoka na bastola mwenzako akatoka na AK47. Wanasema wewe chomoka unapochomokea. Mkutane huko uwanjani. That is speak. Wakati Harmonize anaachia ile albamu yake, nadhani aliachia kwa wazi. Faster, lakini kilichokuja kuzungumzika ni yeye. Ngoma baada ya ngoma. Moja mpaka mwisho. Kwa unapozungumza A-list ya muziki wa dunia, angalia wa Nigeria. Hawatuangalii sisi kama ni washindani. Kwa sababu gani? Tumedive miaka 8 au 6 nyuma, wa Nigeria sisi ndio tulikuwa tunakimbizana nao. You remember that?
Vibaya mno. Yes.
Kabisa yani.
Lakini sasa hivi sisi tumehamishwa masikio yetu na mapiano. Kila msanii wa bongo.
Mapiano.
Ndio maana huwezi kukosa ladha ya South Africa kwenye muziki wa Tanzania sasa hivi. Nitajie ngoma 10 zilizotoka ndani ya mwezi huu, nikutajie sample zake. Huyu kaachia EP ya FOA jana. Kuna ladha ya South Africa mle ndani. Otherwise Harmonize juzi kati kuna ladha ya South Africa mle. Hata ma producer. Kuna kitu kimoja leo ukiandika AY. I think inabidi mumtafute AY. AY atakuwa na siri kubwa sana kwenye music. Maana yetu ni kwamba AY aliwahi kusema kitu kimoja na nampongeza sana. Hiyo huwa ina click sana kwenye akili yangu. Hao wa South Africa ambao tunaimba mapiano yao. Sawa? Na tunacheza sana ngoma zao. Wao wanakuja kupiga hela kwetu. Ndio hizi show ambazo unaona wanafanya kila baada ya mwezi wa South Africa.
Kwenye Element sijui kwenye wapi Maiso sijui.
Yaani wanakuja kuchukua hela zao.
Zetu hapo wanaondoka.
Sisi tutaenda kuchukua hela zetu kule kwao lini? Kama tunaendelea kwa kopi.
Tunaendelea kuwakopi
Je, sisi Diamond ataenda kuchukua hela zetu huko Uingereza, Marekani, Asia lini?
lini? Walichofanya Wasozo wametengeneza soko lao kwetu.
Na sisi tumehama kwenye ile diverse ambayo tulikuwa tunaifuata.
Wanakuja wanachukua hela zao.
Unajua Nigeria kuna kipindi tuliwafuata hivi yani. Umeona? Na Nigeria sasa hivi kuna kizazi. Fanyeni hiyo research.
Kipya.
Kipya.
Kipya. Alafu cha moto pia.
Ndio maana nakwambia inabidi siku moja tuje na list mbili, A na B.
Cha moto kinoma noma.
Tuje na list aliyokuwepo kina Dibanji, si kina nani kina nani wale wote tuweke 10 hapa. Alafu tuchukue wa madogo kina nani kina Rema kina nani, sawa?
Kina Rema.
Tu siku moja tufanye hiyo kazi.
Yaani kwa sababu ni mimi yale ambayo umetaja hivyo tumia washaingia 7.
Alafu sikia, sikiza kwambie, alafu na Tanzania tuchukue wa 10 pia wakongwe, alafu tuchukue na hapa.
Wapya.
Brother, look the gap. Na sasa hivi ninavyowaambia hawa kina CK kina nani, mimi AG baby nani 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 Adekunle siwezi kumweka kwenye A list, siwezi, namweka huku kwa sababu ni kitambo, lakini look the massive anayofanya ni kubwa, kwa bado ana mentality ya muziki.
Weka
Ndio maana wadogo ni rahisi kumkopi huyu kina Adekunle. Sasa tuje tuna hii list ya watu 10 wa Nigeria na 10 wa Tanzania, new generation, alafu tuje na old generation ya Nigeria na Tanzania, then tuangalie, tumchambue mmoja baada ya mmoja. 10 wa zamani Nigeria, 10 wa zamani wa Bongo, nani? Pamoja na mafanikio yao. Hatutaki kuangalia mafanikio ya magari wala nini. Look what the music has been done in the market.
Tuangalie.
Piga ngoma moja mpaka Amerika, mpaka Billboard huko.
Tunamuongelea maana hapo tunamuongelea Omah Lay ambaye kapiga ngoma na Justin Bieber. Yaani Omah Lay ni wajuzi.
Alafu na sisi
Sisi
Tumemchomoa nani na akafanya maajabu?
tunashinda kumchomoa hata Kusah tumpeleke.
Du.
ala, speaking of Kusah, Kusah naye anafanya vizuri, sema tu Kusah nao watu wanamzunguka.
Tumpeleke basi aende mjini.
Yes.
Tumpeleke mjini.
Yes.
Kwa kibiashara Mondi kafeli kwa FOA hii. Labda tusubiri nyimbo 30 zinazofuata.
Kabisa.
Labda nadhani labda na promo aliyoipiga pia nayo ilikuwa kubwa sana labda. Kurusha rusha tarehe kuonesha dalili za kuogopa, pressure pia aliyokuwa nayo ya muziki wa ndani pia nayo ni kubwa. Anawaza sana muziki kwa sababu sasa hivi Diamond ni muoga wa kupitwa.
Na sio tu muoga kwa sababu anaenda kwenye hatma.
Yaani na kwenye
Unasema muziki wake unaelekea tamati.
Diamond yuko kwenye safari ya hatma. Yaani kwa ukubwa ambao nchi tumempa na level aliyofikia na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, yani ni dhahiri kabisa. Yaani Mondi anaelekea kwenye hatma. Kwa sababu imefika kipindi paka watoto wadogo sana wanamsumbua sasa hivi. Watoto wadogo sana. Yaani ukiachana na mtu aliyemlea huyu na kumtunza, lakini kuna vingine vingine, yaani akichomoka na kitu, Mondi lazima akune kichwa. Sasa ukishafikia level hiyo ina maana alafu bado unafanya kazi ambazo zinaendelea kuifunika tu Tanzania, yani kwamba nafunika nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto wadogo.
Yaani kinachotokea sio kwamba anafunika. Ni kwamba kwa sababu ni mkubwa. Kwa hiyo akitoa kitu lazima watu wakiangalie. Lakini watu wana ngoma kali kuliko hata zake anazozitoa na zinazotrend na vitu vingine kama hivyo.
Ukubwa unambeba.
Ngoma zipo.
Okay, hivi tukija kwenye issue ya uandishi. Mimi kitu ambacho kinachonikera repetition ya maneno. Yaani
Kama
Uhaba.
kuna maneno yani
Hana benki.
kwenye FOA nimeyasikia mengi mno.
fulani hivi yani yanajirudia yanajirudia, nimesikia sijui wapi wapi, sijui kiuno sijui nini.
Mno.
Nasema jamani.
Hizo kiuno kazitaja mara nyingi.
Man, inachosha yani, na kwa nyimbo
Na kwenye nyimbo nyingi.
Na kwa nyimbo nyingi. Yaani unamsikia
nyingi. Sijui nikifika chumbani nini, maneno ni yale yale.
Kuwezekana na vyumba vingi.
Anaendelea kuvimention.
hajasema chumba hicho cha wimbo ule uliopita.
Hem tumalize. Mimi labda niseme kibiashara tumezungumza vitu vingi.
Back in business.
Back to the business. Na niwaahidi tu kwamba ndicho mtakachokisikia. Kwamba promotion ya FOA imekuwa kubwa sana tofauti na kile ambacho tumekisikia kwenye masikio yetu.
Tofauti na product.
Kwa hiyo kibiashara bado. Ukichukua kuna mwamba aliachia I think EP. That's an album. Bado inabidi siku moja tukae tuje tuzungumze album 10 ambazo zimeachiwa ndani ya tuseme hata ndani ya mwaka mmoja wa Mama Samia. You remember?
Kweli, kweli.
Look on the music. Darasa fanya vitu vingi sana mwanangu.
Select become a king ile.
You see that? Kuna nyimbo mle, kuna conscious. Alafu uje sasa hivi, hata hivi sijui ni wengi wanaogopa kuachia album, wanasikia tu EP, EP. Kenda kwenye EP maembe.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kwa hiyo kibiashara Diamond labda atuambie EP ya nyimbo 10 za kwanza targeting local content. Tutakubali. Nyimbo, si nyosema nyimbo ziko 40, 40. Nyimbo 10 zinazokuja nyingine African based content. Tutakubali. Hivyo hivyo, lakini kama ndo mwendo nyimbo zitakuwa hivi, tukubali.
Itakuwa ni maembe.
Ni maembe. Kwa hiyo kwa upande wangu kibiashara haitokwenda mbali. Sisemi kwa ubaya, lakini mimi ni mtu wa biashara.
Haiendi mbali.
Haiendi. Yes, asante.
Tumekuwa busy sana kufanya promotion kwa kitu ambacho hakiji kutupa matumaini.
Alafu kitu kingine, Diamond anaamini katika ukubwa wake na katika promotion anazofanya. Sawa, zitafanya muziki wako uende, lakini kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kutufanya kupiga pati kubwa ambayo itafanya ngoma yako iende. Sasa tunasikiliza content.
Tupia tu mzigo kesho asubuhi watu wakutane nayo tu.
Tupa mizigo. Yaani kama bwana, album ya New Listening Party ya kwanza alifanyia wapi?
Haifai na ukubwa wako
Ya Harmonize ile. Sio kama Marekani. Kaifanyia kwenye Insta Live.
Ilikuwa na stream si ni Insta live.
Lakini ndugu yetu amefanya kitu kikubwa kuliko nani, yani sasa harusi iwe kubwa kuliko mke unayemuoa.
Du.
Sijui umenielewa?
Najitahidi.
Yani ndio mfano huo. Jamaa ananiambia hapa wewe toa ngoma tu. Kwa mfano kama Chris Brown alisha kuzungumza kwenye interview moja na akasema kwamba ana ngoma zaidi ya buku ambazo hajaziachia.
Na mimi nakubali. Na mimi nakubali.
Na akiachia album anatoa ngoma kuanzia 30 mpaka 40. Au tusubiri album ya Diamond eti?
Au tuisubiri.
Labda.
Wakati tunasubiri, lakini kibiashara uongo.
Yaani twende mbele turudi nyuma.
Diamond ni muoga sana wa kurelease jamani. Kwa sababu yani ukiachana na hizo ngoma 40 ambazo yuko nazo na nani nyuma pia na ngoma nyingine nyingi ambazo hajaziachia.
Sasa hiyo haitupi mashaka tu na ukubwa wako, lakini pia na utendaji wako wa kazi. Yaani kama yani ukishakuwa muoga, yani ukishakuwa muoga kwenye industry yako, kwenye area ambayo unaifanyia kazi tayari, yani wewe you are a loser.
Kwa sababu yani
Tumalize tu hivyo.
Sema
Kwa nini uogope?
mimi tukianza kwa sababu wale wasanii kuja Bongo kipindi kile na wanaonekana yuko nao studio. BN Sauti Sol alikuwepo, nadhani katika vitu ambavyo Diamond hajafanya mpaka sasa hivi ni kuachia ngoma na Sauti Sol. Yani I say hilo yani angeenda mbali sana. Lakini alikuja Rema ndo ameachia ile ngoma sawa.
ile ngoma sio inaitwa nini?
Alikuja Alikule Gold nadhani ndo hii. Tulimuona yuko na Cassper Nyovest. Mimi hiyo ngoma na Cassper Nyovest naisubiri sana. Sio umeelewa vizuri. Lakini pia wasanii gani wengine? Ni wasanii wengi karibia wote ambao walikuja Bongo walianzia kwa Diamond. Sio umeelewa vizuri. Sijui hizo ngoma anaziachia lini. Sijui ana mpango gani na hizo ngoma. Ana madude mengi kayafungia studio kwa S2Kizzy pale, atakuwa na madude mengi tu na ya kutosha. S2Kizzy pia naye anachoka kwa jinsi ambavyo anatumika.
Anafanyishwa kazi sana.
Sasa anafanyishwa, anatumika.
Anatumika sana.
Iko kitu ndo kilichomkuta director Kenny kama mnakumbuka. Naye alitumika kiasi cha kwamba alichoka mpaka akawa anatolea video zile zile.
Shoti zile zile.
Zile zile. Lakini alipopumzika hajakutabia tamu watu wakamsifia. Sio vizuri.
Yes.
Kwa hiyo S2Kizzy pia naye inabidi naye ajiangalie kwa upande wake.
Sio kwamba upepo wake unaenda kuisha.
S2Kizzy
Hey, si uko kwenye safari anaenda kumaliza upepo.
Kwa anamaliza.
Yaani wanaenda wote.
ukitumika sana uwezo wako wa kufikiri unakuwa mdogo bro.
Na kwenye hiyo nimewaza sana nafasi ya Eliza.
Obvious.
Sijui kuna wanasema kwamba yeye atabakia kuwa mastering wa nyimbo za Diamond na upande wa WCB. Lakini naona kama wanamtoa taratibu. Taratibu tu. Kwa sababu punch anazofanya S2Kizzy, Liza hawezi kufanya. Na ndizo Diamond anazitaka. Kwa ni ngumu sana kusema anamsaini S2Kizzy afanye official Wasafi producer wakati tayari ana mkataba ambao yuko na Liza.
Auambii uondoke hiyo. Utaondoka mwenyewe.
Sana.
Yaani kama amenasa pale.
Asante yani.
You see that? Yes. Kwa huenda hata Liza siku akisema bana mimi nimechoka nataka kuondoka, yakamkuta kulipa billions. Kwa huenda Liza inabidi avumilie tu, lakini hatuwezi kumsikia kwenye mikono mingi. Nimeona sasa hivi pia wanatoka wanafanya ngoma na mapro. Zamani unajua hawa jamaa ili kundi la WCB walikuwa hawafanyi ngoma na producer wengine. Unajua Liza alikuwa busy, unajua. Anatoka huyu nusu saa, saa moja wanapishana studio kwa Liza. Lakini nadhani zile touch zikawa watu wameshazikariri. Ukisikia hiyo Liza basi. Lakini sana wenyewe sasa hivi anataka ladha tofauti. S2Kizzy katafutwa, kuna mwingine sijui nani ameenda wanafanya. Kwa hiyo they are moving. Kwa nadhani wenyewe wanavyoanza kubadilika hivyo, kwa kuna muda utafika ni watasema twende sehemu nyingine tukafanye muziki. Kwa Liza atabakia kuwa na kazi zingine kabisa.